So welcome back to Sunset Kenya TV with me, Dee Makena, na leo hivi tuna the beautiful lady ambaye kila mtu amemwona pale anampenda Onsongo sana sana sana. I told you we always have special moments for you, so go there, subscribe before we start this sweet sweet interview. Karibu sana ndani ya Sunset Kenya.
Asante.
Aha.
Yeah.
Hebu maybe wenye hawajakutambua kwa majina waeleze unatambulika kama nani?
Manzi wa Nyeri.
Manzi wa Nyeri.
Yeah.
Manzi, wewe ni mrembo by the way. Eh?
Yeah.
Hatujui mbona tumeona pale kwa ile video Onsongo akisema ya kwamba hakutaki.
Yeah. Okay, sasa tutamwelewa cause ni mtoi, then anafaa kusoma, so like kwanza achop.
Lakini si maybe angekuambia kadogo anakupenda ama wewe ungeichukulia au kuichukulia kwa ubaya?
Si kuchukulia kwa ubaya cause namuunderstand yeye ni mtoi, anafaa kumaliza chuo.
Aha. Aha.
Yeah.
Sasa what if angekuwa amemaliza chuo alafu akutana ndani ungesema nini?
We, ingekuanga trick jo.
Aha.
Lakini still inge move on. Hakuna otherwise.
Ai, si mtu kama anapenda mtu like lazima tu.
So like unajua kitu moja, si akikukataa, so like just una move to on. Yeah.
Na wazazi wake pengine uliona wataichukulia aje ile story ya kwamba umesema unampenda Onsongo?
So like sijui venye waliichukulia, but mi kwangu si mbaya cause mi nilimwambia hivi, okay, nilisema hivi anafaa kwanza kumada chuo, then akuja to meet up to discuss hizi mambo.
So wewe utamngoja, wewe ni mtoto mdogo hadi kidato kipya ama hadi amalize university?
I nitawait. Asiamalize 8 years aiunizi akimaliza high school.
Ni hivyo sasa wewe uko ready.
Yeah, niko ready.
Sasa si tumeona that Onsongo amekuachia kazini yake, this culture. Wewe unaichukulia aje?
Okay, unajua kitu moja, simjui, sijaimuona. Mimi nataka Onsongo mwenyewe, si yeye.
Ah, hata picha ya culture tu hujaiona, ungekuwa umeiona.
Sijaiona, hata sijui venye anakaa. So like ni aje naweza pewa stranger like hata simjui, sijaimuona.
Lakini si umesikia huyu ni age mate wako, so maybe mnaweza anza hapo.
So like age mate ina mean aje? Unajua hata age haimatter. So like yes, yeye ni mdogo wangu, ako sijui 9 years, mi am 18, ndo nimefikisha 18. So like still tuko sisi pia ni watoto.
Sasa ungekuwa umemuona ungeangalia nini kwake ndio useme unamtaka, utaki Onsongo tena?
Unajua kitu moja, siwezi like sema ati tumeachana na Onsongo. Okay, like feelings zangu zimefade kwake niende kwa cousin yake. So like ina sound awkward, totally awkward.
So feelings zako tu zote ziko kwa Onsongo.
Exactly.
So ungepatana na Onsongo leo hii ungemwambia nini?
Oh, still nampenda na work hard, amalize chuo, atanipata tu. Yeah.
Yaani na pale kwenye YouTube msupport in any way.
Okay, namsupport, but there you guys subscribe hapo hivyo Onsongo Comedy KE, kama unataka kumsaidia in anything, hapo hivyo kuna namba yake. Yeah.
Wewe ushaifikiria kufanya comedy labda ndio kwa sababu huyo mpenzi wako anapenda kufanya comedy, maybe unaweza mjoin kuifanya au vipi?
Yeah. Yeah, naweza mjoin, but there kuna video ina come out yangu na yeye soon, soon.
Oh, so tuingoje lini ama hiyo ni surprise kwetu?
Yeah. YouTube ni surprise kwenyu kwa mahaters kwanza.
Aha.
Yeah.
Maybe your last words kwa Onsongo, zile muhimu ambazo maybe umekuwa ukifikiria kumwambia, ungeweza mueleza nini?
Mi naweza tu like I can just repeat this, still I love you na nitakuwait made chuo. Yeah, and work hard aki. Aki wale usidanganywe na madem.
Aha. Na culture una message yoyote kwake ama tungoje umuone kwanza?
Yeah. Aizi do. Niletewe ye ni muone, lakini hata akiletwa sitamuitikia.
Hey, uko sure?
Yeah. Yeah, mia. Niko mia.
Hey, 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 mtazamaji, that has been Manzi wa Nyeri.
Yeah.
Keep tuned in the next episode of Sunset Kenya with me, Dee Makena.